Hatimaye mambo yamezidi kunoga. Wema Isaac Sepetu pamoja na Official Tunda Cappuccino wameweza kumaliza tofauti zao na mpaka hivi sasa hawana bifu tena. Ikumbuke wawili hao bifu lao lilianza mara baada ya Wema Sepetu kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na Whozu, na ikumbukwe hapo awali Tunda Cappuccino ndiyo yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Whozu. Sasa mara baada ya upande wa pili huku penzi la Wema pamoja na Whozu kuendelea kushika kasi na kutamba sana huku akipeana majina ya Chibaba na Chimama, Tunda kwa upande wake alikuwa ni kama ameingiwa na wivu fulani hivi. Hiyo hali iliweza kupelekea kuingia katika bifu zito sana na Wema Sepetu. Lakini kwa upande wake Wema Sepetu yeye hakuweza kulipa yale mapigo, kwa sababu yeye kwa upande wake amekuwa si mtu sana wa kuendelea kuendekeza kiki za kimjini, huku akiendelea kumtaka Tunda Cappuccino kuendelea kutuliza mtori, kwa sababu nyama bado ziko chini. Sasa mpaka hivi sasa kinachoendelea mara baada ya Wema Sepetu kuweza kukorofishana kidogo na Whozu na wawili hao kuonekana hawapo tena katika mahusiano ya kimapenzi, washikaji Wema Isaac Sepetu pamoja na Tunda Cappuccino wameweza kurudisha uhusiano wao kama ilivyokuwa, na mpaka hivi sasa hawana tena bifu. Na ikumbuke katika kipindi chake fulani hivi cha Cook with Wema Sepetu, Tunda pamoja na Whozu waliweza kufika katika kipindi kile na waliweza kufanya vizuri sana na waliweza kuperform sana, huku host wao akiwa ni huyo huyo Wema Isaac Sepetu. Lakini mara baada ya pale ikaonekana kwamba Wema Sepetu pamoja na Whozu wameingia katika mahusiano ya kimapenzi, na hii Tunda alichukulia kwamba huenda Wema Sepetu aliweza kumshawishi sana Whozu, na hali iliyopelekea wawili hawa kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa mara bifu lao liliendelea kuwa kali zaidi, lakini baadaye wawili hawa wanaonekana wakiwa pamoja huku wakiendelea kufurahi na kuendelea kuenjoy. Bana, hayo yalikuwa ni machache tu ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hizi ni baadhi tu ya exclusive news ambazo sisi tumekuwa tukikuletea ili uendelee kuenjoy. Till the next time.